Eneo la Bonyaiguba, kaunti ya Nyamira, ndiko tukio hilo la kusikitisha lilishuhudiwa na wakazi waliokuwa wamejawa na ghadhabu kufuatia madai ya jamaa mmoja kumuua mkewe kwa kumkatakata kisha kutupa kiwiliwili chake katika mto Charachani.
Tukapata kipande cha mguu cha mwili, sehemu ya mguu kando na maji, watoto walitoa ndani ya maji. Kuangalia mbele kidogo tukaona mwili kiwiliwili, kisha mbele kidogo tukaona utumbo. Utumbo ulikuwa fresh. Sasa tukaita serikali, askari wakatoka Nyamira wakachukua, wakaokota viwiliwili, lakini hapo kulikuwa na nguo ya mwanamke na ile ya ndani na sindilia.
Ni kutokana na hali hiyo ambapo wakazi hao waliamua kuteketeza nyumba hizi kwa moto.
Huyu jamaa alienda kwa kina msichana kuambia eti bibi yake hajawahi onekana tangu Jumatatu. Sasa wenyewe kurudi hapa kuja kutafuta msichana wao, mtoto akawaelezea baba yao alikata mtoto mama kichwa, kaweka damu, ajui alimpeleka wapi. Sasa vile huyo jamaa alisikia akatoroka. Sisi kuenda mtoni tumepata sehemu nyingi ya mwili, lakini kichwa na pande zingine hazijapatikana.
We cannot even identify, or he could not be identified because the body was totally dismembered. That's why I'm telling you we are yet to find out.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, hii si mara ya kwanza kwa mshukiwa kutenda unyama huo.
Kwanza aliua watoto wawili kwa kuwawekea sumu, naye akajifanya amekunywa sumu, lakini alikuwa anajaribu kuepuka serikali asikamatwe, apelekwe hospitali ndipo apate nafasi ya kuponyoka hospitali. Lakini baadaye alifuatiliwa akawekwa ndani. Alikaa ndani kwa miaka 3. Kutoka ndiye amekuja ameoa huyu bibi mwenye ako naye saa hii.
We were to confirm because we don't have his records, but we are treating him as a first suspect in the first place.
Polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi hewani ili kuwatawanya wakazi waliokuwa na hamaki. Diana Kendi, QTV.